Tuanze na taarifa ambayo imeangaziwa zaidi na vyema kabisa na mwanahabari mwenzangu Frank Otieno, ambapo shambulizi hilo limewaacha Wakenya vinywa wazi, wataalam wa usalama wakisema kwamba idara ya ujasusi ina kasoro na mapungufu fulani. Mwanahabari Frank Otieno anayo taarifa hiyo ambayo inayodadisi kwa kina jukumu la majasusi hapa nchini, ikizingatiwa kwamba matendo ya kigaidi yanayozidi kutokea nchini yamekuwa yanaiweka serikali peupe na kuzua swali, je, changamoto za kiusalama zinachangiwa na kitu gani?
Kwa mara nyingine tena Wakenya wameamkia simanzi, simanzi iliyotanda katika mji wa Mpeketoni kule kaunti ya Lamu. Wakenya wapatao 48 au zaidi walipoteza uhai waliopoteza bila kujua kwamba kwa nini wanashambuliwa. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku alipoongea na wanahabari alasiri ya leo, aliwalaumu wanasiasa wa mrengo fulani.
Recently, I issued a caution to the effect that there is a line beyond which nobody should cross. The red line has since been crossed. Those engaging in incitement of public will be firmly dealt with in accordance with the law. The politicians are hereby warned to desist from inciting the public.
Baada ya Waziri Ole Lenku kutoa matamshi hayo, wengi wamemkashifu na kumkosoa wakisema kwamba amekuwa na haraka ya kunyosha kidole cha lawama kwa watu ambao anasema ni wanasiasa.
Kwangu mie ningelipenda kulitizama jambo hili la Mpeketoni kama ugaidi zaidi ya kusema ni siasa ziko pale.
Response from Ole Lenku and the other duty bearers has been wanting, and that is why we're saying the president really has to take decisive measures.
Idara ya ujasusi inacho kibarua cha saa 24 kujua ni nani anapanga nini, mahali gani na kwa nini. Serikali imekuwa na changamoto ya kukumbana na kudorora kwa usalama nchini, ishara kwamba upo udhaifu kwenye idara hiyo. Mnamo mwezi wa Mei mwaka huu, nchi ya Uingereza iliwaondoa raia wake katika maeneo ya utalii huko pwani. Uingereza na nchi nyinginezo za magharibi zimekuwa makini kupitia idara zao za ujasusi kujua njama za ugaidi na kisha kuchukua hatua madhubuti. Jinsi washambuliaji hao walivyopanga na kisha kuwavamia wakaaji wa Mpeketoni bila vyombo vyovyote vya usalama kujua ni kitendawili, kwani hata polisi hawakusazwa kwenye shambulizi hilo.
Marekani, Israeli ama UK ama Germany, wale bwana ni watu ambao wanatumia teknolojia ya kisasa. Tunajua kupitia kama yule kijana aliyetorokea Russia, Snowden, wanafanya ujasusi wa hali ya juu. Simu zinasikizwa, wanafuata magari ya watu, wanaweka satellite locator kwa nyumba yako, hujui picha za kwako zote zinanaswa kule hewani. Kwa hivyo nafikiri idara yetu ujasusi wanahitaji fedha zaidi ndio waweze kuingia katika teknolojia ya kisasa ya ujasusi.
Shambulizi la kuogofya lilipotokea katika kituo cha biashara cha Westgate hapa Nairobi mwezi wa Septemba mwaka uliopita, Wakenya walijiunga pamoja na kukashifu na kulaani vikali kitendo hicho, wakisema kwamba ugaidi hadi ushindwe. Lakini hii leo waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku amejitokeza na kusema kwamba hakuna gaidi aliyehusika, ila anawalaumu wanasiasa. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.